Na kuna kitu kingine kinafanyika hapa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hii ni roho za uchoyo ziko ndani mwetu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni roho za nini?
Za uchoyo.
Please, si tutoke ndani ya uchoyo. Haleluya.
Amen.
Nilichukia tabia iliyokuwa ndani ya shosho wangu, na alikuwa mpenzi wangu wa karibu, dear brother. Kama ungetaka zile viazi zile zimewekwa kwa, unaona pale nyuma ya meko nyumbani kuna ile moto inasongeshwa, alafu kunachukuliwa viazi na mandizi, inaiva pole pole. Brother, ukikula hiyo mandizi hautawahi tamani kukula mandizi ya kisasa. Haleluya.
Amen.
Ukikula ile muhogo mada, hautawahi tamani kula muhogo saa hii. Ukikula ile nduma ya wakati huo, hautawahi kukula nduma ya saa hii. Uji ya wimbi ambayo imekuwa fermented, yule shosho alikuwa namba moja. Haleluya.
Amen.
Lakini nilimchukia wakati alipokufa kwa sababu ya kitu Uchoyo.
Kimoja.
Angekualika umeingia kwake akwambie karibu mwanangu, mjukuu wangu, nao ukiwa mwerevu usinawe. Ukiwa mwerevu usinawe. Tebra, nilikuwa nimekutuma kitu fulani, naomba tu nisaidie nie, lakini bro, unawe mikono, maana nilikuwa kwa miguu yake hivi, akiwa hapa nakula ananung'unika vikali tena bila huzuni, na yeye ndiye amekwambia tuko hapa wapendwa, tuko wapi?
Hapa.
Hiyo spirit tuiondoe kwa jina
la Yesu Kristo.
Ni roho za uchoyo, watu ambao walipewa lakini kupeana anafanya hivi. Tutoke hapo. Haleluya.
Amen.
Hii nyumba, kwani hii nyumba ni mamilioni mangapi? Haleluya.
Amen.
Nimeingia kwa matangazo, usifikirie bado niko huko. Hii nyumba ni milioni ngapi kulipa? Ni milioni ngapi? Can you talk on in terms of millions? I'm talking in terms of Millions.
millions.
How many millions do we pay?
3 million.
We are not paying millions.
3,000.
We are nimesema I'm talking in terms of millions first. How many millions are we donating here?
0 million.
No million. Zero Tunatoa maelfu ngapi?
million.
Tatu.
3,000. 3,000 tukiwa tuko hivi inashinda kulipa. Wacha nione vile Timo anatoa. Si bibiana yako. Si mama mtumishi yako. Si Shadi yako. Unakuja hapo kwa sababu ya Shadi. Unakuja hapo kwa sababu ya pastor. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama unakuja hapo kwa ajili ya mchungaji, kaa kwa Hiyo I'm not afraid to say it.
kwako.
Ikiwa unakuja hapa kwa ajili ya Shadi, stay at your home. Na ukijua unakuja kwa sababu ya Mungu, ukijua unakuja kwa sababu ya neno, please, siku zote kuna slogan imetoka wakati wa siasa wakasema siku zote.
Siku zote.
Bwana apewe sifa. Na hiyo slogan imeinvent kila kona. Wajackoyah ndiye alikuwa na hiyo ja, but it has a meaning on its own. Hallelujah.
Amen.
It has a Yani all the time, siku zote meditate about God, meditate about the church, meditate about the word.
Amen.
Wewe uko hapo sasa. Nimekaa na mke wangu, mami, najua hii rent sioni kama nitatoa. Si tunalipia timu, wewe unaonaje? Mami, wewe unaonaje? Si tunalipia timu, sitoi. Haleluya.
Amen.
Hii basi ya fungu la 10 watu wametuudhi na matoleo kila saa matoleo. Sasa hii pesa nikitoa ya fungu la 10 natolea nani? Natolea nani? Hapana, lakini pesa yote nikitoa natolea nani? Bwana apewe sifa.
Amen.
Miroho
Ya uchoyo.
Kanyaga mguu vizuri, kanyaga mguu na uambie Mungu, hakika uliniita shetani, damu za ukoo, watu ambao hawakutoa, waliokuwa wachoyo wameganda ndani mwangu. Ninaposimama kutoa wananigonga, ninaposimama nataka kutoa wananivuta back to the seat. Then unatoka hapa, si tunafikiri ni msalani. Do you know what happens, my dear brother? Alafu yuko kwa mfuko, lakini anaenda kubadilishia huko. Ah, si nikipeana hii 200 imetosha tu. Tunataka 3K, wewe unatoa 200. Hawa watumishi kabla wakuombee wanahitaji baraka, unahitaji baraka. Naenda kwa mama usiku na mchana unamchosha. Hata mimi nimemchosha, namchosha saa zingine lazima. Hajaamuka. Mother, niko na hii report. Na iliali tu mami. There are times mami ukosa hata credit. Yaani nisikie tu ya kwamba mother anahitaji credit, nitume credit, ni vita. Vita. Basi anaomba naona vya mbinguni. Si eti ya kwamba anaona vya mbinguni basi pesa iko hapa 24/7. Haleluya. Si ati pesa imewekwa tu kwa mkono 24/7.
Amen.
Ni sisi kanisa tujukumike kwake. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa. Ni sisi kanisa tujumukike kwake.
Amen.
Akikuja kwa ajili ya injili asimame na ukakamavu, maana watoto wake wanamle. Haleluya.
Amen.
Nipatieni rent. Nilisema leo.